Mtu mmoja raia wa China aliyefahamika kwa jina la Bazingi, mkurugenzi wa kiwanda cha Zinling Company Limited kinachojihusisha na urejeshaji wa chupa za plastiki kilichopo Mabibo jijini Dar es Salaam, amekutwa ameuawa na watu wanaodhaniwa kuwa ni walinzi wa kampuni hiyo Morani wa Kimasai, kisha kutokomea kusikojulikana na begi la shilingi milioni 10. Baadhi ya viongozi waliozungumza na waandishi wa habari kiwandani hapo wameeleza namna tukio hilo lilivyotokea, huku wakiomba vyombo vya usalama kufanya uchunguzi wa kina kufuatia mauaji hayo.
Niko nyumbani najiandaa kuja kazini mida ya saa 1, napokea simu kutoka kwa meneja wangu. Ananieleza kwamba kuna mtu amefika pale, mfanyakazi kwa ajili ya kuwasha moto ili production iendelee, amegonga sana geti lakini geti halijafunguliwa. Nikampigia babu mmoja wa Kichina akapokea simu, nikamwambia babu, fungua geti. Babu akatoka akasema okay okay, akafungua geti. Alivyofungua geti akakutana na watu wako nje, wakaingia ndani. Walivyoingia ndani, wao ambao walikuwa wanagonga wakakuta walinzi hawapo. Nikapiga simu polisi, nikamtaarifu dada mmoja anaitwa Amina, mkuu wa kituo cha trafiki. Nikamwambia dada, umemwona bosi wangu yuko pale polisi? Kwa maana kwamba labda kumetokea kuna taharuki yeye na hao walinzi, maana wote wametoweka, labda wamepelekana polisi. Akanijibu hapana, hakuna kitu kama hicho, bosi wako hayupo. Okay. Nikarudi tena nyuma nikampigia tena simu mlinzi wa geti la nyuma lile kubwa kwa Kizenga Investment. Nikamuuliza, umemuona bosi wangu na walinzi wakitoka nje? Yule mlinzi akanijibu kwamba wametoka hapa wa mida ya saa 9 wa Masai wawili wakiwa wameshikana. Nikawauliza what happened, mbona mnatoka sasa hivi? Wakanijibu kwamba mwenzangu anaumwa sana, so nampeleka hospitali usiku huu, kazidiwa, alikuwa na hawezi hata kutembea kwa alivyokuwa ananielezea. Nikasema okay, nikamwambia bosi haonekani. Baada ya kumwambia hivyo mlinzi akasema hapana, Mchina hajatoka. Warudi, Mchina yuko huko ndani. Nikamwambia jamani, Luka ambaye ni meneja, waambie wafanyakazi waendelee kutafuta huko ndani kila kona. Wakaja wakazunguka katika kusachi kusachi kusachi, wakaja kufuata huu mtaro, wakaja kaona damu, ndo akamkuta area ile pale akiwa ameuawa, amelala chini ya mtaro kwenye maji. Kwenda kuangalia ndani kwake, kwakuta kuna begi ambalo inasemekana kwamba alienda kunani kuchukua pesa kidogo kwa ajili ya kufanya shughuli za kiwandani. Lile begi likawa halipo, limeondoka na wale wa Masai. Maana hata mlinzi yule wa nje wa geti kubwa akaprove kwamba wamekuja hapa, lakini wamebeba na begi jeusi wameondoka nalo.
Nilimuumiza sana kwa sababu nyuma yetu kuna watu wanatutegemea, familia inatutegemea kulingana na hiki kipato tunachokipata. Ni kipato yani ambacho yani watu wengi sana tumeumia. Kwa hiyo kufika katika eneo la tukio ndio ikabidi tusubiri sasa wenyewe usalama wenyewe waje waangalie mwili, waukague mwili, wajue shida nini, maana sisi tulikuwa hatujajua labda kajeruhiwa wapi. Ile usalama wamefika ndo ameutoa mwili kweli, na sisi tulikuwepo tumeangalia, wameangalia ndo wamekuta mkata hapa kichwani hapa mpaka huku, yani hiki hapa kimefunguka chote hiki na hapa mguuni hapa. Ina maana alikuwa labda amesimama hivi, walivyokata mguu, ina maana ukapiga na mguu mwingine wa pili kidogo, majeraha yake yani kwa kweli tumeumia sana yani. Yani tumeumia sana na waliokuwa nyuma yetu pia wameumia sana, kwa sababu hapa kiwandani wafanyakazi ni wengi wanaomtegemea huyu kiongozi wetu aliyeuawa kikatili.
Hapa mtu amekufa ni ndugu yangu, natoka tumbo moja. Yeye anaendesha kampuni hapa Mabibo, kampuni ya kufanya recycling ya machupa. Hapa tunasajili watu zaidi ya Watanzania 100, tunasajili kupitia EPZA, tuna export Marekani, Malaysia, Vietnam, China, duniani mbali mbali. Sasa usalama ni kitu muhimu ya kwanza kuliko watu wote, yani kuliko mambo wote. Yani ukipotea maisha sasa mambo mengine na thamani gani? Sasa na yani mimi na kwanza na kuomba serikali, police na ku follow up. Naomba yani serikali na kuboresha na kuhakikisha yani usalama ya maisha na thamani ya investors.
Kamanda wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam SACP Jumanne Muliro akizungumza kwa ujumbe wa maandishi amekiri kutokea kwa mauaji hayo na kwamba yametokana na ugomvi uliokuwepo baina ya walinzi na mkurugenzi wa kiwanda hicho, na kuahidi kuwa jeshi la polisi litawakamata watuhumiwa hao.